Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Sijui tunaweza kuanza. Habari zenu kwanza. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutukutanisha siku hii ya leo, lakini niwashukuru wote ambao mmeweza kuitikia wito wetu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Zamaradi Mketema kama ambavyo mnaweza kunifahamu, lakini siku hii ya leo kuna jambo kubwa ambalo limeweza kutukutanisha, na sio kwangu mimi kama Zamaradi, ila naweza nikasema ni katika tasnia nzima ya burudani kwa upande wa celebrities wa fani zote, tukianzia kwenye mziki, tukija kwenye watangazaji, tukija kwa upande wa waigizaji na watu wote ambao wanajulikana, wanafanya vitu na wapo kwenye jamii yetu. Kilichonileta hapa siku hii ya leo, niliona kuna mwamko mkubwa siku hizi wa sisi celebrities kujitoa na kufanya vitu tofauti katika upande wa biashara, kwa maana ya kwamba wengi wanajitoa, wengi wanajituma. Kuna watu wamefungua vitu tofauti, kuna watu wana brand zao, kuna biashara nyingi. Tukianza na kuna kina Mwana FA wanafanya Fine by Falsafa, kuna kina Shilole wana Shishi Food, kuna nani watu, wapo watu wengi wengi sana, wakina Aunty Ezekiel, wakina Wolper, wakina Jux wana African Boy, wakina tuna wasanii wengi sana, wakina Faiza ambao wanahangaika na wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika na unaona kabisa kuna mwamko tofauti na kipindi cha zamani ambacho tulikuwa tukitegemea tu sanaa ambayo kiukweli tukiangalia system yetu especially kwa upande wa waigizaji, niseme sio kitu ambacho kina uwezo wa kukufikisha mbali sana kutokana na jinsi mfumo ulivyo, kiasi kwamba watu wakaamua kuangalia njia nyingine ambazo wanafanya. Sasa hii ikanifikirisha kidogo, nikaona kwa nini tusifanye jambo. Kuna maonyesho ambayo yanakuwa ni maonyesho makubwa sana na yanajulikana Tanzania tangu sisi tuko wadogo, yameanza mpaka sasa hivi tumekuwa tunayaona. Nazungumzia maonyesho ya Sabasaba ambayo huwa yanafanyika kila mwaka na maadhimisho yake huwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka kwa maana ya kilele. Nikaona hii ni fursa ambayo wafanyabiashara wengi sana huwa wanatoka sehemu tofauti na kuja kutangaza bidhaa zao. Lakini ukiangalia kwa waigizaji, watangazaji, waimbaji au celebrities wowote ni wachache sana ambao huwa wanajitoa na kuitumia ile kama platform ya kuweza kutangaza vitu vyao. Mara chache sana kuwaona, na ukiwaona basi wamechukuliwa na brand nyingine na kutangaza vitu vingine. Lakini kwa nini isiwe sisi tunabeba vitu vyetu na kuvitangaza katika ule ukubwa? Nikaamua kuja na hiki kitu ambacho kwanza nikawafuata TanTrade ambao ndio naweza nikasema uongozi wa Sabasaba, na washukuru sana. Nikawaelezea idea yangu, wakaona kama inatija na wakatupa sio eneo dogo, naweza nikasema ni uwanja mkubwa, na ndio maana tunasema Sabasaba kumekucha kwa mwaka huu, uwanja ambao tuna udesign katika namna kubwa mno, na naweza nikasema kutakuwa kama na kijiji cha celebrity kwa mwaka huu pale Sabasaba, ambapo wasanii tofauti, waigizaji, waimbaji watakuwa na bidhaa zao ambazo watakuwa wanazi showcase pale. Kwa hiyo kutakuwa na banda letu ambalo sio banda, naweza nikasema ni uwanja mkubwa ambao ndani yake ukija utakutana na Shilole, ukija utakutana na Aunty Ezekiel, ukija utakutana na Uwoya, ukija utakutana na Riyama, ukija utakutana na Mpoto, utakutana na Mlela, utakutana na Gabo, utakutana na Peti, utakutana na waigizaji, waimbaji unaowajua wote kama ambavyo baadhi wanaonekana. Kuna wasemaji wakina Haji Manara, kuna watu wengi, lakini sio kukutana tu, kwa sababu hiyo pia nimeitoa kama chance kwa watu ambao kila siku wanatushabikia, kila siku wanapenda kutuona, lakini hawana nafasi ya kutuona. Ni kwamba pale ndio maana nikasema Meet Your Star ni sehemu ambayo itakuwa imedesainiwa katika hali tofauti, katika ukubwa ambao ukiingia unaona kabisa imefanana na hadhi za watu ambao watakuwa humo ndani, na huendi tu kumwangalia star, ila unaenda kuangalia vitu anavyovifanya yeye, katika maana ya kwamba Shishi Food itahamia Sabasaba katika hilo eneo ambalo limefungwa. Kwa hiyo kutakuwa na Shishi Food hapo ndani. Ukiingia utakutana sijui Aunty Ezekiel anauza mapochi, anauza sijui nini. Ukiingia utakutana na Last Minute sijui ya Uwoya. Ukiingia mbele utakutana na Vitu tofauti tofauti kutokana na biashara ambazo wanafanya. Lakini siku ya kilele ya tarehe 7 wasanii wote unaowajua wewe watakuwepo katika kuadhimisha, ambao hata kama hawana biashara lakini watakuwepo pale katika kuadhimisha, kuweza kukutana na celebrities wao, kupiga, I mean, watu wao wa kawaida, mafans wao, kupiga picha, kuongea, kufanya vitu vingine. Lakini kutakuwa na jukwaa ambalo linafanyika kama live interviews ambazo zitakuwa zikifanyika na hata nyinyi mna nafasi ya kuja, ambapo ma celebrities watakuwepo na watakuwa wanafanya interview ambazo hata watu wa kawaida wanapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Lakini at the same time tutakuwa na sehemu ya watoto kwa watu ambao wanakuja na watoto, kutakuwa kama na kadisco pembeni kwa watoto, kama disco toto fulani ambayo inakuwa inaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni kama sehemu ya tofauti ambayo haijawahi kufanyika, lakini zaidi ni kwa ajili ya wasanii kuweza kujiongezea kipato, kwa ajili ya kuwaamsha kuweza kutangaza kazi zao, kwa ajili ya kukutana na wateja wao na kuweka biashara zote za wasanii under one roof. Kwa hiyo hiko ndio ambacho kimenileta siku hii ya leo, na nilitamani sana wananchi wa kawaida wajue kwamba Sabasaba mwaka huu sio Sabasaba ambayo tumeizoea, sio Sabasaba ambayo ilifanyika miaka yote iliyopita. Hii ni Sabasaba mpya ambayo watakutana na watu wao, watapata nafasi ya kununua bidhaa, watajua nani anafanya nini katika maana ya upande wa biashara. Hivyo nawakaribisha na nachukua nafasi hii sio kuwakaribisha tu watu wa kawaida, lakini hata nyinyi kama waandishi wenzangu, watangazaji wenzangu, watu ambao tuko kwenye tasnia ile, itakuwa ni sehemu ambayo naweza nikasema imechangamka katika namna ambayo haijawahi kutokea, kwa maana ya biashara zote ambazo ziko mjini za wasanii tu zitahamia eneo moja, na ndio maana ya kusema Meet Your Stars. Hawa ni baadhi tu, na kutakuwa na mabanda ya tofauti kwamba kila msanii ni kama booth ambazo zimetengenezwa katika style ya peke yake, sio mabanda mnayoyajua kwamba kuna hii booth ya Irene, kuna hii booth ya sijui ya nani ya sijui hapa kuna Shishi Food, pale kuna Last Minute, pale kuna Riama, huku kuna Haji Manara, huku kuna ni wamezunguka, na kuna sehemu ambayo tumeitenga ya Old is Gold kwa maana ya wazee wetu, watu wetu wale wa zamani ambao kuna wengine nimewasiliana nao, wengine bado sijawasiliana nao, lakini kuna waigizaji wale wa zamani, waimbaji wa zamani watakuwepo sehemu ambayo ni Old is Gold, kwa kuweza kuwathamini na kuwatambua mchango wao na kuonyesha kabisa kwamba bado wapo na wao ndio kama walifungua njia kwa ajili ya wengine. Lakini kutakuwa na sehemu ya new generation kwa maana ya waigizaji wapya au wakina Dora wote mnaowaona, waimbaji wapya wakina Joli, wakina Young Lunya, yani ni sehemu ambayo ni new generation ya watu wote ambao wako kwenye tasnia. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana Sabasaba ya mwaka huu katika maana ya maonyesho, lakini sio tu maonyesho, itakuwa na utofauti kwa maana ya celebrities wote tunaowajua kwenye tasnia zote watakuwa wamehamia Sabasaba, sio wao tu, pamoja na biashara zao. Lakini vile vile wakati nimepata hiyo idea, niweze kuwashukuru sana TanTrade ambao ni uongozi wa Sabasaba ambao waliona na wakaona kabisa hii kitu ina tija na ni kitu chema kwa kutupa eneo ambalo kikawaida labda ilikuwa ni gharama kubwa mno, ukizingatia pale banda dogo tu gharama yake inajulikana. Lakini vile vile na partners wangu wa kila siku ZSSF ambao niliwaomba nao waweze kutusaidia kwenye kujenga mabanda yetu, na wameweza kutusaidia kwenye swala la kujenga katika namna tunayohitaji sisi ya kuweza kuipimp na kusema kabisa kwamba hiki kitu kina hadhi hii. Kutakuwa na ma red carpet, kutakuwa na, yani kiufupi ni eneo ambalo limetengwa maalum kabisa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo nilitamani ifikie watu wengi, na nafikiri niko hapa kwa ajili hiyo, na kama kuna mtu ana swali kabla sijaendelea au chochote, niko hapa kwa ajili yenu. Swali lolote kwa mtu ambaye ana swali hajaelewa kitu? Na okay.
Sorry, mimi kwa kwanza ningetamani nifahamu madam pale, lakini Petit pia amehusika vipi pamoja na Gabo?
Na okay. Madam anaitwa Raya.
Ametokea ZSSF, mmoja kati ya watu ambao wamesupport hii movement na kuona kwamba ina tija, na wao ukizingatia ni watu ambao wana mfuko wa hiari, wana vitu vingi ambavyo wanafanya kwa ajili ya kuwapush wajasiriamali, na hii ni kwa ajili ya wajasiriamali lakini ambao ni celebrities tu. So yuko hapa kwa ajili hiyo. Lakini Petit ni mmoja kati ya watu ambao wanasaidia kwenye kucoordinate, especially kwenye upande wa wanamuziki, na baada ya leo wanamuziki wengi, na natoa wito kwa wanamuziki ambao bado hatujawasiliana nao au wa filamu na yeyote ambaye anahisi ana biashara lakini hatuifahamu na alihitaji sehemu yake, kwa sababu tunachofanya kama kuwapa thamani. Unafika unaona kabisa kibao hapa ni fulani, hapa ni fulani, na kutakuwa kama na visanamu baadhi ambao vimechongwa kwa ajili ya, sio masanamu kama masanamu, lakini yamechongwa tu katika style nyingine kuonyesha hapa atakuwa fulani, hapa atakuwa fulani, hapa atakuwa fulani. Kwa hiyo Petit ni one of the coordinator katika maana ya kwamba mtu ambaye ananisaidia kwa ukaribu. Lakini kwa upande wa Gabo, yeye ni mmoja kati ya celebrities ambao watakuwepo. Kwa hiyo amekuja tu kuwakilisha. Of course tusingeweza kuwaleta wote, lakini wako wengi, naweza nikasema wako zaidi ya 30 ambao wapo kutoka kwenye tasnia tofauti tofauti. Yes.
Unazungumzia wasanii ambao wana biashara zao na watafanya kazi, watafanya kama kufanya biashara zao zenyewe.
Yes.
Na kwa hawa ambao hawana, mfano wakina Young Lunya, watakuwa wanahusika vipi wao?
Ni burudani, burudani katika maana ya kwamba sio kuimba, lakini biashara yake ni brand yake, ni yeye muonekano wake. Kwa hiyo ndio maana kwa wale ambao hawana biashara tarehe 7 ndio itakuwa kumekucha. Hawa wengine kuanzia tarehe 1 mpaka 7, tuseme mpaka tarehe 10 watakuwepo hawa ambao wanafanya biashara, na mabanda yao yatakuwepo, na utaingia mule utakuwa unapata bidhaa zao. Lakini kwa wale ambao watakuwa ni hawana biashara, basi watakuwa ni watu ambao wanakuja tarehe 7 kwa ajili tu ya kupiga picha na fans wao, kukutana na fans wao, kwa sababu Sabasaba ni sehemu ya maonyesho. Kama mnajuaga kuna sehemu ya mabembea na nini. Sasa hii ni sehemu ya celebrities tu, ambao mtu anakuja anapiga picha, anapiga story, anaenda kwa mwingine na and so and so. Yeah.
Kwa majina na swali la kwanza, Meet Your Star, tunajua Sabasaba kuna tarehe ambazo wanaanzaga maonesho.
Yes.
Hii itaanza lini tarehe rasmi? Na swali langu la pili ni kwa mwaka huu tu Sabasaba hii au itakuwa ni mwendelezo kila mwaka? Yaani kila Sabasaba tutakuwa tuna Meet Your Star.
Ndio tumeanza. Katika kuanza naweza nikasema ndio mwendelezo, na itaanza kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 mpaka mwisho wa maonyesho ya Sabasaba, ambao mara nyingi inakuwaga ni tarehe 10, lakini kilele ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo hii ni kwa siku zote, ila ile tarehe 7 ndio wote unaowajua tutakutana pale, hata wale ambao hawana biashara. Yeah. Any question? Okay.
Kwa nini ulifikiria kuleta kitu kama hicho cha kuwakutanisha mastaa wote? Kwa sababu tunajua kila star ana nguvu yake. Shishi ana nguvu, anaweza kufanya hivyo yeye peke yake, kuweka bango lake. Wolper naye ana nguvu ya kufanya hivyo. Wazo hili limekujaje? Kwa nini mfanya hivyo?
Kwanza kabisa wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kila mtu umesema kitu kizuri, kila mtu ana nguvu yake. Shishi ana nguvu yake, Wolper ana nguvu yake, Uwoya ana nguvu yake, Wema ana nguvu yake. Lakini kwa bahati mbaya kila nguvu ya mmoja sio nguvu ya mwingine. Kwa hiyo nikaona kwa nini tusikutanishe nguvu zote tukazichanganya, ili kila mtu pia apandie mgongo wa mwingine kwa namna moja ama nyingine. Na lengo ni kusaidia, lengo ni kupromote biashara zetu, lengo ni sisi kwenda mbele. Kama mimi mfano na biashara yangu, lakini biashara yangu sio ya bidhaa, ni huduma, lakini pia nayo itakuwepo. Kwa hiyo lengo, kwa nini tusikae wote kwa pamoja under one roof, na kila mtu akija pale, hata kama alikuwa anajua kuhusiana na biashara ya Jacqueline Wolper tu, lakini akija atagundua kumbe na anti ana biashara fulani, atakaa ataona kumbe Jux ana biashara fulani, ataona kumbe Mwana FA ana biashara fulani, kwa sababu mafans ni tofauti. Sasa tukishaweka pamoja, ina maana kila mtu atamtangaza mwenzie kwa namna ya tofauti, na hiyo ndio lengo la kuweka hiki kitu. Lakini vile vile kutafuta hata connection za watu tofauti. Sabasaba ni maonyesho ya kimataifa ya kibiashara, kuna watu ambao wanatoka nje, you never know, inaweza ikawa ni nafasi kwa wengine kujitangaza hata kwa watu wa nje, kupata hata pale kubeba brand za watu wengine, kwa wale ambao hawana brand zao, au hata kama anayo kujiongeza, inawezekana. So ni kwa ajili ya kuikuza tu na kuendelea kiuchumi. Yaani hii imekaa kiuchumi zaidi, kuangalia nini ambacho kinaweza kikatupeleka mbele.
Yeah, okay. Mi naomba niulize tu labda kwa ajili ya Zama, wewe ni mtangazaji, lakini pia unadili na masuala ya movie sana, na leo sasa hivi tunaona umekuja na hiki kitu cha kuwakutanisha wasanii wote kwa ujumla.
Yes.
Kwa upande wa wewe na wasanii, mimi naomba niulize jambo moja, kwa sababu tunaangalia kitu kilichopita, kilichopo pia, lakini nini kinaenda kutokea. Na kwa upande wa hivyo, kitu ambacho kimekuwa gumzo sana kuanzia nadhani wiki iliyopita mpaka sasa hivi ni kuhusu Vanessa kuacha muziki. Na Vanessa ameweza kuongea mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye tasnia hiyo ya muziki, ikiwemo vitu vibaya ambavyo tayari vinafanyika kwenye hivyo. Lakini wewe tunaona unaenda kuleta upya, yani ni kama unaenda kuipa thamani tasnia hii. Labda una kipi cha kutuambia, kututoa hofu? Nazungumzia kama shabiki labda au mashabiki ambao tayari wanaweza wakawa wamemsikiliza Vanessa kwa umakini na wakawa na perception nyingine kabisa. Wewe labda una kipi cha kuiongelea tasnia hiyo ya muziki? Hilo la kwanza. Lakini umezungumzia swala la kuwepo Shishi Food, umetaja sana. Vipi labda dada yetu Esha Buheti naye atakuwepo?
Kwa bahati mbaya au nzuri tumewasiliana na wachache tu, kwa maana ya kwamba haina maana ndio tumemaliza. Hawa tuliowasiliana nao na hao ambao unawaona kwenye picha ni baadhi ya wachache ambao wengi, lakini kuanzia leo ndio tuna approach wote ambao tunahitaji wawepo, na sio tunahitaji, wanaohitaji. Na ndio maana nimetoa wito kwamba kama kuna mtu anahisi ana biashara na anahitaji kuwepo, ni fursa kwa kila msanii. Hii sio fursa kwa ajili ya baadhi tu ya wasanii, ni fursa kwa kila msanii, kwa sababu lengo ni kusaidia na kwenda mbele. Kwa hiyo yoyote ambaye angependezwa na akaiona hii kama fursa, kwa sababu kumbuka wasanii hawa, mabanda haya hawatoi hata shilingi 10. Hilo ni kitu ambacho watu hawajui, hawalipii chochote kile. Na zaidi kuna baadhi ambao wanapewa zile cost za kubeba mizigo na kuleta pale. Lengo ni kusaidia, na hii ni initiative ambayo mimi personally nimeamua kuifanya ili tu kuweza kusaidiana na tukabebana na tukaenda mbele.
Moja.
Kwa upande wa personal issues za watu, nilikuwa sitaki kuongelea personal issues za watu. Tuko vizuri? Labda listi ya baadhi ya wasanii ambao wapo mlihitaji. Sorry, simu yangu sijui iko wapi. Lakini tunamuona mtu kama Uwoya, nafikiri biashara yake inaeleweka, atakuwepo. Tunamuona Tausi, huyu ni new generation, ni waigizaji ambao wanapendwa, ni wapya, atakuwepo. Tunamuona Gabo, kila mtu anajua Gabo, kila mtu anaelewa uigizaji wake na fan base ambayo anayo, atakuwepo. Lakini naye ana biashara yake ambayo watu wengi hawaifahamu, ila siku hiyo mtapata kuijua, na niliongea naye na nikamwambia ni sehemu nzuri ya yeye kujitangaza. Tunamuona mtu kama Mlela atakuwepo. Tunamuona mtu kama Petit, fine, sio mwimbaji, sio mtangazaji, lakini ana machachari yake ambayo anayajua mwenyewe, atakuwepo. Tunamuona mtu kama Kajala ambaye ana Kajala Entertainment. Mara nyingi kuna kuwaga na sehemu za kupiga picha, kila mtu anajuaga, ukiingia hata kwenye sherehe watu wanapiga picha alafu kama wanagawa, sijui kama mnajuaga. Kwa hiyo hiyo kitu yote ataifanya nani? Kajala. Lakini vile vile Gabo ana kampuni yake vile vile ya kupiga picha. Kwa hiyo tumeona kwa nini hii fursa waichukue watu wengine, kwa nini tusiifanye sisi wenyewe? Kwa hiyo Kajala Entertainment atakuwa anapiga zile picha za watu ambao wanataka kupiga na celebrities. Tumeona Haji Manara ni msemaji wa Simba, atakuwepo pale na ana fan base yake, lakini nitampigia na msemaji wa Yanga pia. Kuna MC Pilipili atakuwepo, Baba Elfina, kuna Quikraka, kuna Wolper, kila mtu anamfahamu Wolper na biashara ambayo anaifanya, anafanya vitu vingi na anajitahidi sana kiukweli na yuko mbali kwa sasa. Kuna Gladness Kifaluka atakuwepo, huyu ni mwigizaji kupitia Kitimtim, nafikiri mnamfahamu. Kuna mama hapa anaitwa Sabaha Salum, huyu ni upande wa taarab, ni mama yetu, yuko kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini ana fan base yake na yeye atakuwepo. Tuna Jolly, ni mwanamuziki mpya ambaye yuko chini ya meneja wake ni Petit, watu wote wanamfahamu, pamoja na kina Young Lunya. Kuna Dora, kuna Alice, hawa ni new generation, atakuwepo Ashaboko, kuna kina Riyama ana fan base yake, lakini kuna wanamuziki ambao leo tuna finalize nao. Kuna Hawa kina Taia, kuna kina Mziwanda, kuna Shilole, kuna Aunty Ezekiel, Mrisho Mpoto, na hii kwa sababu wamewekwa tu baadhi, lakini kama nilivyosema wapo wengi mno nyuma ambao
Patricia Hill.
yeah. Okay, haya, kuna Patricia Hillary. Kwa hiyo kuna wasanii wengi ambao watakuwepo, lakini wale wote ambao mnawafahamu wana product watakuwepo na wata showcase products zao. Yes.
Mara ya kwanza ulizungumzia kuhusu kuwepo kwa ulisema old is gold, na nilitegemea labda kwenye hiyo cover hapo ningeona hata gold yenyewe, old ambayo umezungumzia, lakini sijaona hata mmoja wapo.
Yes. Ni kweli huenda ni makosa yamefanyika, lakini tuna maongezi na tunataka kumpigia mtu kama Muhogo Mchungu. Ni watu ambao hawa ni kwa sababu tayari walikuwa wameshamaliza confirmation, lakini kuna wengi kwa sababu tunamtaka mtu kama Muhogo Mchungu, tunataka watu kama kina Bambo, tunataka watu kama kina nani hawa Onyango, you understand, kuna kina Mwita Maranya, yani kuna wale ile ambao ni old is gold, lakini hata kwa upande wa mziki pia. Kwa hiyo ndio maana tukasema kuna hiyo old is gold, alafu kuna new generation ambayo itakuwepo. So wakina Bistar wale ambao ni waigizaji wa zamani. So tegemeeni watu wengi. Hii ni sample tu, kwa sababu kwenye logo hawezi akakaa kila kitu kutokana na wingi pia wa watu na jinsi neno lenyewe lilivyokaa, lisingeweza kuaccommodate watu wote. Yeah. Kuna mtu kule amenyoosha mkono. Yes.
Na kwa jina naitwa Ali Thabiti, natokea Anwar FM.
Yes.
Mimi nilikuwa na swali moja. Pengine leo hii umeweza kuja na hii project. Je, tutarajie kwa maana kwamba itakuwa mwendelezo ama baada ya Sabasaba kumalizika basi na hii itamalizika, kwa sababu pia kunakuwa na kongamano, hii mnaiangaliaje?
Ajibu. Shajibiwa.
Lakini pia kwa mfano wakajitokeza wasanii wengine kutoka labda sehemu ya Kenya ama Uganda kuja kuungana nanyi, fursa yao ikoje nafasi yao?
Kuhusu mwendelezo, tumeshasema kwamba hii ni mwendelezo, huu ni mwanzo tu, na tunategemea mwakani itakuwa kubwa zaidi ya hapa. Pamoja na kwamba hii ya sasa hivi ni kubwa mno, tuna uhakika huo kwa sababu tumejipanga. Lakini kuhusiana na wasanii wa nje kidogo watatusamee kwa sababu moja, nyumbani kwanza, na lengo ni kupromote hawa wa nyumbani kwetu waweze kufika, waweze kupromotika na waweze kupata faida ya ule umaarufu wao. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo kwa nje labda wakija kama waangaliaji na kuja kusupport wenzao hakuna tatizo, lakini kwenye kushowcase kwa sasa hivi kwanza tunafanya na kunani watu wetu wa nyumbani kwanza, ili vitu vyao viwe vikubwa zaidi. Nafikiri nimeeleweka, sijui. Ah, okay.
Naitwa Joel Mona from University Today. Wakati unaanza umesema kwamba umeona tasnia hailipi sana, yani haitoi kama mnavyo kitu ambacho mnakifanya hailipi thamani kama ilivyo. Kuja na kitu cha kufanya biashara, kuzungumzia biashara za wasanii. Hii ni kwamba mmeconclude kuwa hamna mpango tena na kupromote kazi yenu ya sanaa na kuweka energy effort yenu kubwa kwenye sanaa ili watu waweze kuipa thamani kubwa. Mmeamua wasanii muwe wafanyabiashara sasa.
Kwanza kabisa hata nje wakina Jay-Z ni wafanyabiashara, wakina Diddy ni wafanyabiashara, wakina Rihanna ni wafanyabiashara. Hakuna msanii nje ambaye unamkuta hana brand ambayo ameibeba. Wote ni wafanyabiashara, lakini wametumia majina yao kwanza. Maana ya kusema kwamba sisi tunasema kwamba tasnia yetu, nimeizungumzia tasnia ya filamu tu kama filamu ambayo kwa sasa hatuwezi kukataa, yani ni tutakuwa sijui nisemeje kama tutajifanya kwamba ni tasnia ambayo inatoa hela sana. Gabo yuko hapa na atakuwa shahidi, lakini ni mpaka mtu awe producer. Lakini kwa waigizaji kwa kawaida ambao unaenda unalipwa bado, na sio kosa la mtu, ni swala la mfumo tu ambao upo. Lakini kingine ambacho usichojua, kazi ni pamoja na sanaa zao, kwa sababu kama Gabo ata screen movie yake mpya kupitia hiyo hiyo sehemu, na tuna screen kubwa sana ambayo itakuwepo, ambayo itakuwa inarusha promo za nini, za movies, sio za Gabo peke yake, za movies tofauti, za series ambazo zipo. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kupromote kila kazi ambayo anayo msanii, iwe ni kazi ambayo inahusiana na sanaa, iwe ni nje ya sanaa. Lengo ni kujiongezea kipato, lakini sio tu kujiongezea kipato, ni kujipromote yeye kama yeye, kwa sababu Wolper Stylish ikienda mbele ameenda Wolper.
Anti ikienda mbele, The Lux ameenda anti, you understand, na inajulikana kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa Bongo sio kufanya hivi ni kwa sababu tumefail, ila ni sehemu ya kujiongeza na kutaka kukua zaidi, kwa sababu hata nje hata hao wakubwa tunaowaona bado ni wafanyabiashara vile vile, pamoja na kwamba ni wanamuziki. Yeah.
Okay, kwa majina naitwa MC Hari, natokea Extra Media. Swali langu kwanza, kabla ya yote, kwanza inabidi nikupongeze kwa harakati zako hizo unazofanya, lakini swali langu linaenda moja kwa moja kwako, kwa watu ambao tunakaa nao mtaani wanakuwa na maswali mengi sana juu yako.
Thank you.
Umekuwa ni mtu mmoja wa kufanya vitu fulani vikubwa sana na watu wengi wanajionea, labda unaweza kashare na sisi ni kitu gani ambacho wewe kinakuwa kinakushawishi kufanya hivyo, na vile vile vitu vikubwa ambavyo unavifanya. Je, huku backstage huku nyuma kuna mtu yoyote ambaye anaweka mkono wake kwako ambaye labda anakupush?
Kwanza kabisa nataka ijulikane, namshukuru tu Mungu, sina mtu yoyote ambaye ananipush, kwa sababu hizi ni idea ambazo nakuwa nawaza. Mimi ni mtu ambaye nawawazia na wenzangu mara nyingi. Mwingine ukiangalia juu juu kwa mtu ambaye labda wa kuangalia, kwa sababu binadamu tumeumbwa aina nyingi. Kuna mwingine anaona labda unafanya kwa maslahi yako, lakini hivi ni vitu ambavyo nimeshafanya sana, hata kupitia labda hata event kama Wonder Women. Ni event ambazo nafanya mimi kwa initiative yangu, na kunakuwa hakuna kiingilio na watu wanaingia bure, na nilikuwa sina hata sponsor na ninagaramika zaidi ya hela nyingi tu kwa ajili tu ya kutoa elimu. Kwa hiyo ni kama wito tu ambao unafanya kwa ajili ya kusaidia, lakini mimi naamini sana kwenye kuacha alama. Huwezi ukaacha alama kama unafanya ordinary things. Lazima uende extraordinary ili kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi kwenye maisha. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mchango wangu kwenye tasnia. Nimekaa kwenye tasnia kwa muda mrefu kama mtangazaji na bado ni mtangazaji, lakini mimi pia ni familia ya filamu, kwa sababu kilichonitambulisha ni uwanja wa filamu huu, na ndio maana watu wangu wengi ni watu wa filamu kama umegundua, pamoja na kwamba nina watu wengi wa mziki. Kwa hiyo hii ni kama kurudisha kwamba unawaona wenzako na wenzangu wengi ambao tunafahamiana, tunashauriana, tunafanya nini, kwamba tufanye kitu gani ambacho kitatupromote zaidi. Mwanzo hii labda niwe mkweli, niliwaza mimi kama Zamaradi kupitia Zamaradi TV, lakini nikasema kwa nini promote Zamaradi TV peke yake? Kwa nini iwe na banda la Zamaradi TV? Kwa nini tusiwe wengi ambao tutakaa chini ya mwamvuli mmoja na kila mtu akija mule akapata nafasi ya kumjua mwingine? Kwa hiyo ndio maana nikasema na narudia tena, hakuna msanii hata mmoja ambaye analipa hata shilingi 100 kupata hii platform. Ni bure kabisa, na sio kwamba kuna faida yoyote ambayo unaipata nyuma. Mpaka sasa hivi hakuna faida yoyote zaidi ya vitu kwenda zaidi ya nani yake, lakini lengo langu mimi ni kukamilisha, na furaha yangu ni kuona kitu kimekamilika. So nategemea Meet Your Star kwa mwaka huu, na sio mwaka huu, miaka yote itakuwa ni kitu kikubwa kuliko kitu chochote, kutokana na theme yake na lengo ambalo lipo nyuma yake kuweza kupeleka vitu vyetu mbele. Yeah.
Kwa majina naitwa Khalid Musa kutoka HB.
Yeah.
Kwanza niseme kwamba nakushukuru sana kwa juhudi na unazofanya na maandalizi zaidi, na tunapozungumzia Sabasaba ni kitu kikubwa sana na ni fursa kubwa ambayo watu wengi wanahitaji kuipata pale. Sasa nikijaribu kuangalia hapo katika swala, nimejaribu kuweka katika saa wengi wasanii wakubwa wakubwa ambao tayari ambao wana brand na vitu kama hivyo, lakini kuna yule underground yule ambayo yuko chini anahitaji na yeye kufanyaje, kutangaza nini ile biashara yake. Sasa sijajua kabla labda huu link umeweka katika malengo gani.
Ndio maana nimetoa hii nafasi, kwa sababu hii press sio kwa sababu ya wananchi tu, ni kwa sababu hadi ya wasanii wenyewe ambao wanahitaji kujipromote na labda bado hatujawafikia, wana uwezo wa kunipigia mimi au wakampigia Petit, umenielewa, na wakaweza kujiregister, kwa sababu pia nafasi zimebaki chache mno. Cause hao unaowaona ni watu ambao tayari wamepata sehemu zao, lakini kuna nafasi ambazo bado zipo na zinahitaji watu wengine waweze kuingia. So hata kwa underground, ndio maana hata hapa pia sio wote unaowaona hapa ni tayari wameshakuwa wakubwa. Mtu kama Dora ameanza juzi tu, mtu kama Jolie ameanza juzi, lakini nao tumewa include kwa kuthamini kwamba ni watu ambao wanaanza na wataenda mbele. Kwa hiyo kwa underground wachache nafasi itakuwepo kupitia ile new generation. Yeah. Sijui kama kuna swali lingine.
Labda lingine la
Ila.
Kupitia hiyo Meet Your Star watu watapata fursa ya kuonana na mastaa wao. Je, kwa upande ule wa kuna wale mastaa ambao labda wana kitaani ambao wanasifika sana au ambao wanawapeleka sana, ambao wamefanya ushawishi mkubwa sana, ambapo wanaunda mpaka kuna timu. Kwa upande wao wamepokeaje huu mwitikio au bado wenyewe upo katika prosesi za kuwa sign?
Tutamuapproach kila star. Kwa hiyo utakayemuona hapa ni mtu ambaye atakuwa yeye mwenyewe amekubaliana na hilo swala, lakini tutamuapproach kila celebrity kuweza kushirikiana, kwa sababu wanasema we rise by lifting others, tunainuka kwa kuwanyanyua wengine. Katika maana hiyo ni kwamba wakubwa, wadogo, ndio maana wote hapa unawaona pia hapa kuna wakubwa na wana ushawishi. Tutamshawishi kila mmoja na tutampigia kila mmoja na tutawasiliana na kila mmoja. Kwa hiyo kama hautamuona mtu, ina maana labda yeye mwenyewe ana ratiba nyingine, au kuna vitu ambavyo vimembana, au labda tunaendelea kufanya. Yeah. Kwa hiyo mpaka tarehe 29 listi ya watu wote itakuwa imekamilika na itatoka watu ambao watakuwepo. Na kabla ya hapo mtakuwa mnaona jinsi ambavyo wanapanga vitu kwa wale ambao wana mabanda, mtaona yani ndio tumefungua kiufupi. Yeah. Tunasema Sabasaba kumekucha, yani kumekucha katika namna kubwa mno. Kwa hiyo pia tunategemea inaweza ikawa ni sehemu yenu pia ya kupata habari, kwa sababu akikaa mastaa wawili watatu mengi yanatokea. Yeah. Kama hamna swali, mi nadhani tumemaliza eh? Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.